Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Waandamanaji katika mji wa Portland kwenye jimbo la Oregon warejea tena. Mshauri wa afya wa Rais Donald Trump asema maambukizo ya virusi vya korona yaongezeka na ni tishio kubwa. Kundi la waasi la Islamic State lashambulia jela moja na kuua watu takriban 21 na kujeruhi wengine 43. Haujambo, karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili. Leo ni Agosti 3 mwaka wa 2020. Karibu tuende pamoja kwa dakika 30 zijazo katika matangazo haya. Kundi la waasi la Islamic State limeshambulia jela moja inayoshikilia mamia ya wanachama wake mashariki mwa Afghanistan hivi leo. Watu takriban 12 wamekufa na wengine 43 wamejeruhiwa, kwa mujibu wa msemaji wa gavana wa jimbo hilo Nangarhar, Ataullah Khogyani. Miongoni mwa waliokufa katika shambulizi hilo ni wafungwa. Shambulizi katika jela hilo limetokea eneo la Jalalabad, mji mkuu wa Nangarhar, ulioko kilomita 115 mashariki mwa mji mkuu wa Kabul. Taarifa zinasema kuwa mshambuliaji wa kujitoa mwanga aliendesha gari lake lililokuwa na milipuko hadi kwenye lango la kuingilia katika jela hiyo. Mashambulizi yameendelea leo na milio ya risasi imesikika katika jela hiyo. Jela hiyo ina wafungwa karibu 1500 ambapo mamia kadhaa wanaaminika kuwa ni wanachama wa kundi la Islamic State walioko Afghanistan. Na hapa Marekani, waandamanaji wamerejea jana usiku katika eneo la mahakama kwenye mji wa Portland kwenye jimbo la Oregon kufuatia mivutano iliyokuwepo kwenye eneo hilo kwa wiki kadhaa sasa baina ya waandamanaji wanaopinga ukatili wa polisi na kuwepo maafisa wa usalama wa serikali waliopelekwa katika eneo hilo na polisi waliojaribu kuleta utulivu. Maandamano hadi mwishoni mwa Julai yaligubikwa na gesi ya machozi, fataki zilizorushwa kwenye majengo, maafisa wa usalama kwenye mitaa na majeraha kwa waandamanaji na maofisa yalikamilika hivi karibuni kwa nyimbo na majadiliano. Wanaharakati na maafisa wa Oregon hivi sasa wamewaambia waandamanaji kuzingatia mwelekeo wa Black Lives Matter siku tatu baada ya utawala wa Rais Trump kukubali kupunguza maafisa wa usalama katika eneo hilo. Miongoni mwa waandamanaji hao ni Dan Combs mwenye umri wa miaka 67 kutoka Bloomington, Indiana. Anasema nguvu ya gesi ya machozi iliyotumika Portland isipuuziwe. Na katika
May only hurt for a little bit, but it's an incredible weapon to use.
Gesi ya machozi inaweza kuumiza kidogo, lakini ni silaha kubwa kutumiwa kwa raia wa kawaida ambao hawajajiandaa kwa ajili yake. Sio njia ya kudhibiti mikusanyiko, ni ukiukwaji wa haki.
Naam. Na mmoja wa washauri wa afya wa Rais Donald Trump ameonya kuwa Marekani inaingia katika kiwango kingine katika mapambano yake ya maambukizi ya janga la virusi vya korona. Deborah Birx ameliambia shirika la habari la CNN kuwa maambukizo yanaongezeka kwa kiasi kikubwa kote nchini na ni tishio kubwa kuliko mlipuko ulipozuka kwa mara ya kwanza hapa Marekani. Amesema hivi sasa unaathiri maeneo ya mbali pamoja na miji mikubwa. Amesema jumuiya za nje za miji hazina kinga na ni lazima watu wavalie barakoa na kuhakikisha wanatekeleza masharti ya kutokukabiliana. Marekani imerekodi kesi nyingi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Johns Hopkins. Kuna maambukizi zaidi ya milioni 4.6 na takriban vifo zaidi ya 150,000 vilivyothibitishwa hapa Marekani. Na wakati huo huo, hapa hapa Marekani zaidi ya visa milioni 4.5 vya maambukizi ya korona vimethibitishwa katika nchi hii, huku takwimu za mwezi Julai zikionyesha kwamba ukosefu wa ajira ni zaidi ya asilimia 11. Wakati huo huo, maseneta wa Republican na wa Democrat kwenye baraza la wawakilishi wanaendelea na mvutano kuhusu mswada wa fedha za ziada na kuwasaidia Wamarekani walioathiriwa na janga la korona. Taarifa hii inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi imetayarishwa na Asia Sarai wa VOA.
Spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi, Waziri wa Fedha Steven Mnuchin na mkuu wa utawala kwenye White House Mark Meadows walidhihirisha wazi katika mahojiano na vyombo tofauti vya habari Jumapili kwamba walikuwa hawajafikia mwafaka kuhusu makubaliano ambayo yangeleta afueni kwa mamilioni ya Wamarekani wasio na ajira.
Spent, I guess, about 3.5 hours with the Speaker and Senator Schumer. I think we would also characterize the discussions.
Watatu hao walizungumza siku moja baada ya mkutano nadra uliofanyika kwenye majengo ya bunge mwishoni mwa wiki kuonyesha dalili za mafanikio, na walipanga kukutana tena Jumatatu. Hata hivyo, bado kuna masuala kadhaa yenye utata, ingawa wanasema wataendelea kutafuta mwafaka. Muda uliowekwa wa msaada wa dola 600 uliokuwa ukitolewa kila wiki kwa kila Mmarekani aliyepoteza ajira kutokana na COVID-19 ulimalizika wiki jana, lakini Wademokrat wanasisitiza wangependa uongezewe hadi mwishoni mwa mwaka.
We have been for the $600.
Tunaunga mkono dola 600, wanapendekeza dola 200 ambazo haziwezi kukidhi mahitaji ya familia za Wamarekani waliokuwa wakifanya kazi.
Viongozi wa Republican wanasema kwamba kuwapa dola 600 kwa wiki kutawafanya watosheke na wasitafute kazi. Lakini utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Yale hapa Marekani unaonyesha kwamba kiasi hicho cha pesa hakiwafanyi watu kutofanya kazi.
There are cases where people are overpaid. There are cases where people underpay.
Kuna watu ambao wanalipwa pesa nyingi kupita kiasi, kuna watu wasiolipwa pesa za kutosha.
The issue is we need to come up with an agreement to extend this.
Swala ni kwamba tunahitaji kuja na makubaliano ya kuongeza muda huo.
Wa Republican wanapendekeza karibu dola trilioni 1 kwenye mswada wao uitwao HEROES Act, huku Wademokrat nao wakisema kwamba wangependa mazungumzo yoyote yaanzie kwa dola trilioni 3 kama ilivyokuwa kwenye mswada wa kwanza ulioitwa HEROES Act uliopitishwa mapema mwaka huu.
At the beginning of this week, Republicans in the Senate came back with a piecemeal approach.
Pande zote mbili zimekiri kwamba hazijakaribia kufikia makubaliano.
We have to balance. There's obviously a need to support workers, to support the economy.
Lazima tusawazishe.
People who, through no fault of their own, are shut down because of this terrible disease.
Bila shaka kuna haja kuwasaidia wafanyakazi kuimarisha uchumi. Wakati huo huo, ni lazima tuwe waangalifu tusije tukavirundikizia madeni makubwa vizazi vijavyo.
We have to be careful about piling up
Lakini wabunge wanaonya kwamba hata majadiliano ya kutafuta mswada wa kiuchumi yakiendelea, Marekani inahitaji kulishughulikia kwa dharura suala la ongezeko kubwa la visa vilivyothibitishwa pamoja na vifo kutokana na COVID-19.
I'm quoted here because we do much more testing than any other country in the world. If we had no testing or bad testing, To assist Americans who need help in the midst of this pandemic. The coronavirus is a crisis.
In our negotiations, we're talking about dealing with some of the consequences.
Katika majadiliano yetu tunazungumza kuhusu jinsi ya kukabiliana na hatari za janga hili, lakini ukweli ni kwamba ni lazima tushinde virusi hivi, na hilo ni moja masuala ambayo bado hatujafikia makubaliano.
Huku muda wa kulipa kodi ya mwezi Agosti ukipita kwa Wamarekani wengi kote nchini mwishoni mwa wiki, na huku visa vya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona vikiendelea kuvunja rekodi katika majimbo kadhaa, macho ya Wamarekani wengi yanaelekezwa hapa kwenye jiji kuu la Marekani ambapo ndipo maamuzi muhimu hufanyika. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Raia wa Ethiopia wanasherehekea mafanikio yaliyofikiwa katika ujenzi wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme kwenye mto Nile ambalo limesababisha mgogoro kuhusu hatua ya kulijaza maji. Maelfu ya watu wamejitokeza barabarani katika mji mkuu wa Addis wakipeperusha bendera ya nchi hiyo huku wengine wakiweka picha kwenye mitandao ya kijamii kusherehekea ujenzi wa bwawa hilo. Waendesha magari wamepiga honi, wengine kupiga mbinja na wengine kucheza mziki kwa sauti ya juu kabisa katika kusherehekea. Misri na Sudan hazijafurahishwa na ujenzi wa bwawa hilo ambalo Ethiopia inasema litasaidia sana ujenzi wa uchumi wake. Sudan na Misri nazo zinasema bwawa hilo litapunguza kiwango cha maji kwa shughuli zake za kilimo. Wanaanga wa Marekani wanasema kurejea salama kwa wanaanga wawili wa Marekani kwenye sayari ya dunia kutoka kituo cha kimataifa cha anga kuwa mafanikio makubwa inayohitimisha hatua ya kihistoria ya majaribio ya safari za binadamu kuelekea anga za juu kwa chombo cha SpaceX. Hii ni mara ya kwanza kwa wanaanga wa shirika la anga za juu la Marekani NASA kutua kwenye maji baada ya miaka 45 na pia mara ya kwanza kwa kampuni binafsi na siyo NASA kusafirisha watu kwenda na kuwarudisha kutoka mstatili wa dunia. Marubani Bob Behnken na Doug Hurley waliongoza chombo cha SpaceX Crew Dragon na walitua kwenye guba ya Mexico kando ya pwani ya Florida. Walianza safari yao Florida mwezi Mei mwaka huu. Kampuni ya Microsoft imesema kwamba itaendelea na mazungumzo ya kutaka kusimamia shughuli za kampuni ya mtandao wa kijamii inayomilikiwa na China inayotumia video fupifupi ya TikTok za nchini Marekani. Hatua hiyo imetajwa kama inayoweza kuleta mabadiliko makubwa katika mitandao ya kijamii na kuharibu zaidi uhusiano kati ya Marekani na China. Microsoft, ambayo ndiyo kampuni kubwa zaidi ya teknolojia nchini Marekani, imetangaza nia ya kusimamia TikTok baada ya Rais Donald Trump kubadilisha msimamo wake wa kutaka kuzuia shughuli za TikTok nchini Marekani na kutaka kampuni hizo kukubaliana ndani ya siku 45. Umiliki wa TikTok wenye watumiaji milioni 100 nchini Marekani itakuwa fursa nzuri na ya kipekee kwa kampuni ya Microsoft kuwa mshindani mkubwa wa kampuni ya Facebook na Snap. Mwanasiasa maarufu John Hume, ambaye alishinda tuzo la amani la Nobel kutokana na mchango wake katika kumaliza ghasia na vita Ireland Kaskazini, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83. Kiongozi huyo wa dini ya Katoliki na chama cha Wademokrat alisaidia pakubwa katika kuleta amani Ireland Kaskazini. Alikuwa mtetezi wa haki za kibinadamu na alieneza ujumbe wa amani na umoja kwa raia wote wa Ireland Kaskazini, taifa lililokuwa limegawanyika mara mbili kwa misingi ya kitamaduni. Na China imesema kwamba inapanga kujenga mfumo wa satellite ya kisasa kabisa na ya kipekee ifikapo mwaka 2035. Imesema kwamba mfumo unaotumika sana wa Beidou utasaidia pakubwa katika ujenzi wa mfumo huo wa kipekee. Mkurugenzi mkuu wa ofisi inayosimamia mifumo ya satellite Ran Chenki ameambia waandishi wa habari mjini Beijing kwamba mfumo huo mpya utatoa kiwango cha juu sana utakaofikia anga, dunia na bahari.
Shukrani sana. Ulikuwa unaangalia habari mbalimbali za dunia kutoka kwingineko duniani. Tutupie jicho huko Tanzania. Taarifa hii inaweza ikawa ni ya kufurahisha, ambapo nchini Tanzania mchimbaji wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer, ambaye takriban mwezi mmoja uliopita alitangazwa kuwa bilionea kwa baada ya kuuza Tanzanite yenye uzito wa kilo 15 kwa zaidi ya dola milioni 3, leo ameingia tena katika vichwa vya habari baada ya kuuza Tanzanite ya kilo 6.4 kwa serikali ya Tanzania ikiwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 2. Hafla ya mauziano ya jiwe hilo la Tanzanite imefanyika katika eneo la machimbo ya madini ya Tanzanite ya Tanzania huko Mererani, kaskazini mwa Tanzania, ambapo mawaziri wa madini na fedha walimkabidhi mfanyabiashara huyo hundi ya malipo ya jiwe hilo ambalo linakuwa jiwe la pili kwa ukubwa tangu kuanza kuchimbwa madini hayo.
Watu wawe wazalendo kama tulivyoonyesha uzalendo. Tunaomba wachimbaji wadogo wote tuzingatie hili, kwa sababu tukienda na utaratibu huu tutafika kwenye malengo na Tanzania tutaonekana kwamba sisi ni watu wazuri sana.
Tumechoka kuwa madalali wa wageni, kuruhusu madini yetu yanufaishi nchi zao na yakituacha tukiwa maskini. Mfano, katika maeneo yote ya uchimbaji wa madini biashara imechangamka sana. Hata mahali ambako tulikuwa tupati madini leo tunayapata kwa wingi. Ukienda kule Mahenge ambako kipindi cha nyuma kabla serikali ya awamu ya tano haijaingia, mwaka mzima unakuta mauzo ya madini ni shilingi milioni 4 peke yake. Tulikwenda kule na tulivyofika kule tukakuta watu wa kule wamekata tamaa kana kwamba hakuna mtu wa kusimamia madini. Tukafunga mgodi kwa muda wa miezi 6. Wako waliotubeza wakasema nyie ni vichaa, mnafunga biashara. Tukasema ni bora tufunge ili tukifungua tuwe na utaratibu. Leo nafurahi katika maeneo ambayo yanafanya vizuri, tumetoka kwenye kukusanya milioni 4 kwa mwaka mzima kule Mahenge, leo tunakusanya karibu bilioni 2 kwa mwaka.
Saniniu Laizer mwenye miaka 52 anaingia katika rekodi ya kuwa mchimbaji mdogo ambaye amepata kuuza madini ya Tanzanite ya thamani kubwa katika kipindi cha chini ya miezi miwili licha ya kuwa katika uchimbaji kwa zaidi ya miaka 10. Ama kwa hakika ujumbe mzuri kabisa huo Laizer, watu wawe wazalendo. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza, tutarejea baada ya muda mfupi, lakini kukumbushe kidogo tu kwa kumsikilizaji ama mtazamaji ambaye umejiunga nasi hivi sasa katika matangazo haya ya Duniani Leo tunayorusha moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Zaidi ya visa milioni 4.5 vya maambukizi ya korona vimethibitishwa hapa Marekani, huku takwimu za mwezi Julai zikionyesha kuwa kuna ukosefu wa ajira zaidi ya asilimia 11. Tunafuatilia kwa karibu kampeni na vilevile taratibu za uchaguzi zinazoendelea hapa Marekani na nchini Tanzania. Usiache kutuangalia katika Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na waziri wa mambo ya nje wa Lebanon, Nassif Hitti, amewakilisha barua yake ya kujiuzulu kwa waziri mkuu Hassan Diab. Amesema hatari ya nchi hiyo imekuwa ni kushindwa kwa serikali kuonyesha kufanya mabadiliko. Nimeshiriki katika serikali hii ambayo nimekuwa na mwajiri mmoja anaitwa Lebanon, na nimegundua katika nchi yangu waajiriwa wengi wana ushawishi unaopingana. Alisema hayo Hitti katika barua yake iliyotolewa kwa umma Jumatatu. Katika barua yake Hitti ametoa sababu mojawapo ni kutokuwepo maono Lebanon, akiamini kwamba ni taifa huru linalojitegemea na lenye uwezo, pamoja na kushindwa kufanya mageuzi ambao wananchi na jumuiya ya kimataifa wanataka. Ameandika kuwa Lebanon sasa inaelekea kuwa taifa lililoshindwa. Barua hiyo pia imekosoa kundi la Hezbollah, moja ya makundi yanayounga mkono serikali ya Diab. Ametoa wito wa kuimarisha uhusiano wake na jumuiya ya Kiarabu. Kujiuzuru kwa mwanadiplomasia huyo wa juu ni dosari kubwa kwa serikali ya Diab yenye miezi 6 sasa madarakani. Wanafunzi wa kimataifa wanaosoma katika vyuo vikuu vya Marekani wapo huru sasa kurudi Marekani, lakini wanakabiliwa na changamoto kadhaa zinazowalazimu kusalia nyumbani. Mwandishi wetu wa Johannesburg, Anita Powell, ameandaa ripoti ifuatayo inayoangazia namna wanafunzi wawili raia wa Afrika Kusini wanavyokabiliana na changamoto za kusitisha ndoto yao ya kupata elimu nje ya nchi. Tuitazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Tarika Patha hakuwahi kufikiria kwamba atakwama nyumbani kwao mjini Johannesburg na akose kuhudhuria masomo. Badala yake, Patha mwenye umri wa miaka 20, ambaye ndoto yake ni kuwa mchoraji wa nyumba, alikuwa na matumaini ya kuanza masomo yake katika chuo kikuu cha Smith nchini Marekani katika jimbo la Massachusetts. Janga la virusi vya korona lilivuruga mipango yake ya kuanza masomo kwa kulazimisha safari zote za kimataifa kusitishwa mwezi ambao alitarajia kusafiri na kuanza masomo. Lakini pia mapema mwezi Juni, serikali ya Marekani ilitangaza hatua ya kusitisha utoaji wa visa kwa wanafunzi wa kimataifa ambao hawawezi kuhudhuria masomo wakiwa darasani na mwalimu ana kwa ana. Japo serikali ya Marekani ilibatilisha marufuku hiyo, utoaji wa visa kwa wanafunzi umesitishwa katika ubalozi wa Marekani nchini Afrika Kusini na Patha amekwama.
I am waiting to see if there's the possibility of
Kwa sasa nangoja tu kuona kama kuna uwezekano wa kupata visa. Nikipata visa itakuwa vizuri sana kwa sababu chuo cha Smith kinaruhusu wanafunzi kuishi chuoni. Iwapo sitapata visa kwa sasa au iwapo utawala utakataa, nitajaribu tena kuomba visa wakati wa masomo baada ya kipindi cha baridi kuisha.
Kaya Kingston, mwanafunzi wa mwaka wa pili, naye yupo nyumbani baada ya chuo chake cha Harvey Mudd, California kufungwa. Wanafunzi wote kwenye chuo hicho wapo nyumbani na chuo kimefungwa kwa sasa. Japo uwanja wa ndege wa Johannesburg unafanya kazi, hawezi kusafiri nje ya nchi. Pamoja na wazazi wake wana hofu kuhusu maandamano yanayopinga polisi kutumia nguvu dhidi ya watu weusi.
They trust that I'll be responsible or be as responsible
Wana imani kwamba nitawajibika kadri ya uwezo wangu wote, nisijihusishe na maandamano hayo. Pia wana hofu ya mimi kuambukizwa virusi vya korona. Wana hofu kuhusu hali yangu iwapo nitaambukizwa virusi vya korona na nisiweze kurudi nyumbani, lakini nadhani wanakubali wazo langu la kusafiri sasa.
Maandamano hayo pia yamemfanya Patha kuwa na wasiwasi mkubwa.
As a brown person who looks Indian,
Kama mtu anayefanana na Mhindi najihisi sipo salama kabisa, hasa katika majimbo ya kaskazini kama vile Philadelphia. Wakati kulikuwa na maandamano ya Black Lives Matter, nilikuwa nafuatilia sana na kuambiwa na marafiki kwamba kulikuwepo na waandamanaji wa Kinazi kati ya waandamanaji waliokuwa wakipiga watu. Nahisi nina uoga kuhusu kusafiri Marekani ikilinganishwa na jinsi nilivyokuwa nahisi awali.
Ingawa vijana hao wana wasiwasi kuhusu hatari ya kuambukizwa virusi vya korona, wazazi wao nao wana hofu kubwa zaidi.
The pandemic brings all sorts of other
Unajua kwamba janga la virusi vya korona limesababisha wasiwasi ya kila aina. Sote tuna hofu kubwa namna Marekani haichukui hatua za kutosha kupambana na janga hili na namna hilo linaweza kuathiri afya ya wanafunzi huko.
Kwa sasa wanafunzi hao wanajaribu kujifunza kazi kuhusu wanayotaka kusomea. Patha ni mfanyakazi wa kufunzwa katika kampuni moja ya uchoraji na ujenzi wa nyumba. Naye Kingston ambaye anasomea fizikia na sayansi Anafanya kazi ya kujitolea katika taasisi ya kufuatilia maambukizi ya virusi nchini Afrika Kusini. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, na wakati huo wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika shule za sekondari Afrika Kusini wameanza masomo baada ya kuwa mapumziko kwa wiki moja. Rais Cyril Ramaphosa alifunga shule zote wiki iliyopita kwa ajili ya kuzuia kuenea maambukizi ya virusi vya korona baada ya kesi kuongezeka miongoni mwa wanafunzi, lakini amesema shule zitafunguliwa kwa awamu ndani ya kipindi cha wiki 3. Wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa masomo ya sekondari wamekuwa wa kwanza kurejea shuleni leo. Watafuatiwa na wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika shule za msingi Agosti 10. Wanafunzi wengine watarejea Agosti 24. Msemaji wa idara ya elimu amekiambia kituo cha ndani cha televisheni cha ENCA kwamba mapumziko haya yamewezesha mamlaka kuimarisha masharti kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya korona. Na katika habari nyingine, chanjo ya korona imeingia kiwango cha mwisho wiki iliyopita. Sasa kuna dozi ya sindano 5 katika majaribio. Wanasayansi wanatarajia kuona mwishoni mwa mwaka kama chanjo hizo ni salama na zinafanya kazi ipasavyo. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO limeonya kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kutokuwa na chanjo ya COVID-19 iliyo sahihi kabisa, huku baadhi ya nchi zikihitaji kubadilisha mkakati wake. Abdu Shakur Abud anatuarifu.
Majaribio yameendelea kufanyika wiki hii kwenye vituo 120 duniani kwenye chanjo iliyotengenezwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya kutengeneza dawa ya BioNTech, Pfizer na Fosun Pharma ya Uchina. Vituo vingine 89 vya Marekani vinasimamia majaribio ya chanjo ya Moderna. Ni awamu ya mwisho ya majaribio ya kitiba kabla ya kuidhinishwa kama ni salama kwa matumizi ya binadamu. Frank Eder anaongoza utafiti kwenye kituo cha Moderna kilichopo jimbo la New York hapa Marekani.
And once we get past this trial,
Na mara tukishavuka uchunguzi huu wa majaribio, tunaweza kusonga mbele na kuingia kwenye uchunguzi wa umma na kuanza usajili mkubwa na hatimaye kutolewa kwa jamii.
Kabla haya yote kufanyika, majaribio haya yatakuwa ni kipimo kwa jinsi chanjo inavyofanya kazi vyema na jinsi zilivyosalama kwa binadamu kutumia. Japokuwa mbinu mpya zilisaidia kutayarisha sampuli hizi kwa haraka kabisa kuwahi kutokea, maafisa wanasema uangalizi wote wa kawaida kuhusu salama uko tayari. Majaribio ambayo yalianza ni sehemu muhimu katika utafiti huo, anasema Dr. William Schnepfer wa kitengo cha magonjwa kuambukiza cha chuo kikuu cha Vanderbilt.
These are new technology vaccines against new virus in humans.
Hizi ni chanjo zinazotumia teknolojia mpya dhidi ya virusi vipya katika mwili wa binadamu.
We need to be very careful about that and look at vaccine safety very carefully.
Tunahitaji kuwa makini sana kuhusu hilo na kuangalia usalama wa chanjo kwa makini sana.
That information comes out of the large, we call them phase 3 trials.
Taarifa hizo zinaonekana na utafiti mpana, tunaita majaribio ya awamu ya tatu.
Those are the ones that are currently underway.
Hayo ni mojawapo ya majaribio ambayo yanaendelea wakati huu.
Angalau chanjo 17 nyingine zipo katika majaribio ya utafiti wa awali na unaendelea katika sehemu tofauti za dunia. Wataalamu wanasema kwamba kuwa na chanjo nyingi za majaribio ni bora kwa sababu chanjo tofauti huenda zikafanya kazi vyema kwa makundi tofauti ya watu.
Nguli wa soka wa zamani wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Ivory Coast Didier Drogba amerejesha rasmi fomu za kugombea urais wa shirikisho la soka nchini mwake Ivory Coast, yani FIFA. Drogba alisindikizwa na maelfu ya mashabiki nje ya ofisi za shirikisho la soka ambapo alikwenda kukabidhi fomu zake jana katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Ni miongoni mwa wagombea wanne wanaowania nafasi hiyo ambapo watapitia mchakato wa uchaguzi kabla na wagombea wa mwisho kutangazwa. Drogba aliwashukuru wafuasi wake wote kupitia ujumbe wa Twitter ambao uliambatana na picha za mashabiki wake waliofurika. Timu ya taifa ya Ivory Coast imekuwa ikipitia wakati mgumu kupata mafanikio toka waliposhinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka wa 2015. Ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani NBA inaendelea katika kituo maalum cha Disney World katika jimbo la Florida. Katika michezo ya Jumapili, Brooklyn Nets imeifunga Washington Wizards kwa pointi 118 kwa 110 na kupata ushindi wa 31 katika michezo 35 katika kanda ya Mashariki.
Timu ya Wizards ya hapa Washington ipo nyuma ya Brooklyn kwa michezo 7 ikiwa katika nafasi ya 8 ikiwa imesalia michezo 6 ya kuchezwa. Katika mchezo mwingine, timu ya Phoenix Suns ilifanikiwa kufunga pointi 12 mfululizo huku wakiruhusu pointi 1 katika robo ya tatu na kufanikiwa ushindi wa pointi 117 kwa 115 na kuifunga Dallas Mavericks ambayo imepata kipigo cha pili toka michezo hiyo kurejea tena katika ligi ya NBA ya hapa Marekani. Mchezaji wa tenisi Nick Kyrgios akiwa mwenye huzuni amejitoa kushiriki mashindano ya US Open akielezea ni kwa sababu ya maelfu ya Marekani waliopoteza maisha, huku akitoa mwito kwa wachezaji ambao watashiriki mashindano hayo kutokuwa wabinafsi na kuchukua uamuzi wa uwajibikaji. Uamuzi wake ameutoa wakati tayari mchezaji mwenzake kutoka Australia Ashleigh Barty akiwa ameshajitoa katika mashindano hayo wiki iliyopita kwa sababu ya kuwepo hatari ya janga la virusi vya korona. Mchezaji huyo ambaye anatajwa kuwa katika nambari ya 40, lakini hatua hiyo ya mwezi uliopita ilimfanya mchezaji huyo kutoa shutuma kwa ATP kwamba ni yenye ubinafsi kwa kuendelea na mipango ya kufanyika kwa US Open ambayo imepangwa kuanza kufanyika Agosti 31. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ataendelea kuwa katika nafasi yake huku akiwa anachunguzwa kama amehusika katika uhalifu. Wiki iliyopita waendesha mashtaka wa Uswisi walianzisha uchunguzi dhidi ya Infantino kuhusiana na shutuma kwamba alifanya mkutano wa siri na mwanasheria mkuu wa Uswisi Michael Lauber. Wote wawili mpaka sasa wanapinga kuhusika kufanya uhalifu wowote. Lauber alijiuzulu wiki iliyopita baada ya mahakama kusema kwamba alificha mkutano huo na kudanganya kwa wakubwa wake wakati wa uchunguzi uliokuwa ukifanywa na ofisi yake kuhusiana na masuala ya rushwa katika shirikisho la kabumbu ulimwenguni FIFA. Mwendesha mashitaka maalum Stefan Keller alichaguliwa mwezi Juni kufuatilia shutuma za uhalifu dhidi ya maafisa hao wawili na wengine. Amekuta kuna ishara ya kufanyika kwa uhalifu kuhusiana na mkutano wao, kwa mujibu wa ofisi ya mwanasheria mkuu ya Uswisi. Ni hayo tu katika michezo. Basi mimi ni Idi Ligongo.
Kushukuru Idi Ligongo kwa taarifa hiyo ya michezo ambayo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo haya. Tuonane tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Usiache kutembelea mtandao wetu voaswahili.com. Shukran kwa nasi.